Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu Jumamosi ya leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Ikiwa imebakia siku moja pekee ya kesho ambapo zoezi la kuandikisha wapiga kura serikali za mitaa kwenye daftari la mkazi litatamatika, wananchi wanaendelea kujitokeza kwenye maeneo kadhaa hapa nchini. Mkoani Mwanza idadi wanaojiandikisha inaendelea kuongezeka kwa mujibu wa mkuu wa mkoa huo, huku Dar es Salaam nako wakazi wakijitokeza kwa wingi kutumia haki yao kikatiba.
Ni haki ya kila mwananchi, natakiwa apige kura na achague kiongozi anayemtaka, anayemkubali mwenyewe. Sasa ili siku huu muda naona ni mfupi.
Kama mfano sasa hivi tupo hapa maeneo ya serikali ya mtaa ya Mwenge hapa wanaandikisha vizuri, ila lakini wananchi kwa sababu bado wanapilika nyingi, mimi nilikuwa naomba hata wangeongeza hata siku mbili ili kusudi wananchi wengi wajitokeze zaidi wajiandikishe.
Zoezi linaenda vizuri na haichukui dakika nyingi. Unapomaliza tu kwa sababu na mawakala hapa wapo wa vyama vyote, na nimeangalia hakuna fujo zozote ambazo zimeweza kutokea.
Nipo hapa kwa kuangalia anayeandikwa ni mhusika wa eneo la mtaa wetu wa Nyesha.
Hadi jana wana Mwanza zaidi ya 63% walikuwa wamekwisha kujiandikisha. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wana Mwanza waendelee kujiandikisha vya kutosha. Ninaamini leo tutafikisha 75% hadi 80% na kesho tutafikisha asilimia kati ya 90 mpaka 100.
Tuendelee na Kurasa. Uwepo wa mgodi katika kata ya Sirori Simba imetajwa kwamba chanzo cha wanafunzi kushindwa kumaliza shule kutokana na kwenda kufanya kazi mgodini, huku watoto wa kike wakiathiriwa na mila kandamizi na ndoa za utotoni na kunyimwa fursa ya elimu. Hayo yameelezwa na mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Adam Malima, ambapo amesema uwepo wa mgodi katika kata hiyo umepelekea wanafunzi kushindwa kumaliza shule kwa sababu ya kwenda kutafuta hela mgodini, huku watoto wa kike wakilazimishwa kuolewa.
Watoto wa kiume wengi wameenda mgodini, wanaenda kupiga mawe, wanafanya vibarua kwenye migodi ili waweze kupata pesa. Lakini changamoto nyingine ambayo imesababisha wengine, hasa wale wa kike, ni kuolewa. Wengine wapata ujauzito, lakini wengine wamekata tamaa, wameacha shule.
Changamoto nyingine ni mila potofu zinazoendekezwa na wazazi. Hii mila potofu zimewakumba sana wasichana, ikiwemo ndoa za utotoni.
Uchumi mdogo, sasa uchumi mdogo unapelekea watoto wengi kupotelea migodini kwenda kufanya kazi, yani ni shoti kujiajiri, kujipatia fedha ndogo ndogo za kujikimu katika mapato yao au mahitaji yao.
Sheria ya elimu inatamka kwamba mzazi au mlezi au mtu mwingine yeyote anayemzuia mtoto kwenda shule anastahili adhabu ama ya kifungo kisichozidi miaka 2 jela au adhabu ya fine isiyozidi shilingi 200,000 au vyote kwa pamoja.
Wananchi katika mji wa Matui wilayani Kiteto mkoani Manyara wamezungumzia kero tofauti wanazokutana nazo ikiwemo ujenzi wa barabara ya lami, soko pamoja na stendi mpya ya Matui kwamba imewafanya washindwe kufikia malengo yao. Wamezungumza hayo mbele ya mkuu wa wilaya Kiteto Remedius Mwema, ambapo kwa sasa wanasema wamechoshwa na ahadi zisizotekelezwa na kuitaka serikali kutekeleza ahadi hizo mapema ili kuirejesha imani yao.
Langu mimi nauliza hivi, wakati mlipokuwa mnataka kura mlituambia kwamba tutatengeneza barabara, mipango yote itakuwa mizuri, lakini mpaka sasa hivi uchaguzi umeishafika, barabara bado ni mbovu, na viongozi kila wakati bado mnakuja kutuhamasisha. Haya, mnapokuja kutuhamasisha mnapita wapi? Hizo barabara hamzioni?
Lakini siku ya Ijumaa unaahidi kama hata una kimkopo kwamba utafanyaje, utalipa. Lakini siku ya siku gurio lilivyohama kule, kwa sasa hivi ina maana haya mapato hatupati. Kwa hiyo kama kuna uwezekano kurudi gurio, mheshimiwa, uturudishie gurio. Hao kina mama wote unaoona humu, siku ya Ijumaa waende kule.
Tumu katikati zimeshikamana sana, hata hakuna njia, hakuna mipango ya nataka tuje tuangalie utaratibu wa kurasimisha maeneo haya. Na bahati nzuri kwa wilaya yetu ya Kiteto tumempata afisa ardhi, mkuu wa idara tunaye kwenye wilaya ya Kiteto sasa hivi. Juzi tumezungumza. Sasa ukianza kuangalia Matui kwa kwenda huko mbele inazidi kupanuka zaidi na watu wanajenga nyumba tu vizuri.
Tunataka kwenye ujenzi unaoendelea watu waanze kupimiwa maeneo yao, tujenge katika mpango mzuri katika maeneo yetu. Hata moto unapotokea kwenye eneo, angalau hata gari lipate mahala pa kufanyaje, ndugu zangu.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia weekend njema ndani ya Jumamosi hii. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa TV.